Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Wanasema Mungu hakupi vyote, yani Mungu hakunyimi vyote, kama sehemu ya msemo pia ambao nimejaribu kucheki nikaona kwa Hamisa Mobeto pia naweza nikautumia. Hamisa Mobeto leo ilikuwa ni siku, jana ilikuwa ni siku ambayo alihudhuria kwenye moja kati ya sherehe ama semina ama pia moja kati ya kongamano ambalo liliweza kuitishwa na mheshimiwa DC, namaanisha mheshimiwa diwani wa Kisarawe ambaye ni diwani mpya kabisa aliyekuwa katika industry ya wasanii ama industry ya filamu nchini Tanzania. Namzungumzia Jokate Mwegelo, akawa ni moja kati ya watu wa muhimu sana mara baada ya kualikwa kwenye event ile pale. Hamisa Mobeto alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamefika mapema sana na moja kati pia ya watu ambao wameweza kufanya kitu ambacho wengi hawakukitegemea mara baada ya Hamisa Mobeto kuitwa mbele kama sehemu ya watu ambao waliweza kuitwa pia. At the end Hamisa Mobeto akawa ameahidi kiasi kikubwa sana cha fedha za Kitanzania ambazo ni sawa na dola za Kimarekani zipatazo 50, ya kwa hapa kwetu Tanzania ni sawa na kiasi cha fedha ambacho ni sawa na shilingi 500,000 taslim ya Kitanzania. Nikisema naipeleka nchini Kenya ni kiasi pia kikubwa cha fedha kwa uchumi wa Kenya, na pia nikisema ni Uganda ni kiasi kikubwa zaidi kutokana na uchumi wao. Nikisema Zimbabwe, Malawi na nchi zingine zote ambazo zinaizunguka Afrika, nadhani sio kiasi kidogo kwa mtu ambaye anafanya kazi za kawaida, ni uchumi kidogo mkubwa zaidi ambao naweza nikausema kwa namna hiyo hapo. So Hamisa Mobeto amekuwa ni moja kati ya watu ambao maisha yake yameanza kuinspire watu, kwa sababu alikuwa anachukuliwa kama mtu ambaye anaonekana ni mdangaji, mtu asiye na pesa, mtu ambaye anapenda kuonekana tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa hili ambalo amelifanya mbele ya mkuu na mheshimiwa mkuu wa wilaya DC Jokate Mwegelo, linaweza likawa ni sehemu ya proof ya kuwa tayari Hamisa Mobeto amedevelop kwenye swala la uchumi zaidi. Na siku ya jana pia nimejaribu kucheki baadhi ya exclusive interview ambazo zimefanywa na moja kati ya chombo cha habari nchini Tanzania. Ilikuwa inamhoji manager ama mtu ambaye amesimama nyuma ya mafanikio ya Hamisa Mobeto. Kuna msemo unasema kwa wanaume, ukiona HB HAS BILLION nimegangamaa zaidi na ninafanya vizuri kwa media, basi ujue nina bidada ambaye yuko nyuma yangu ambaye amekuwa akiniandaa na kunisaidia kufanya vitu vingi, japo of course mimi sina bwana, yeah, lakini na watu wengi ambao mmekuwa mkinishauri akiwemo wewe ambaye ni mtazamaji wa HBTV. Lakini pia ukiangalia kwenye uhalisia kabisa, Hamisa Mobeto amefika pale alipo kwa sababu ana mtu ambaye ana brand kwenye ulimwengu wa maisha ya industry na celebrity life. Pia ndo sababu na chanzo kubwa zaidi cha kuwa yule Hamisa Mobeto ambaye tunamuona, tunamsikia kila inapoitwa leo. Hamisa Mobeto ajitolea kiasi cha shilingi 500,000 kwenye sherehe ama harambee ambayo iliweza kuitishwa na Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.